Mmeniita, kuna shida gani?
Ah, Mzee Masandube, cha kwanza naomba utusamehe kwa changamoto mbili tatu ambazo zimejitokeza hapa nyumbani. Sisi ni vijana na binadamu pia, natumaini tumeumbiwa kukosea. Ah, mzee wangu, nadhani sisi wakati tunakuja hapa katika hiki kijiji tulielekeza tufike kwako kama mwenyekiti. Tunashukuru mzee wangu umetupokea vizuri, na kwa bahati nzuri hatujapata nafasi ya kukuuliza, maana tulifika ukatufahamu, ila sio lengo, kwa sababu sisi huku na kazi ambayo imetuleta, na katika zunguka zunguka yetu, nashukuru Mungu kidogo tuna ukaribu wa kuifanikisha hiyo kazi. Ah, kabla sijaendelea, unamfahamu Bibi Nguva?
Anaitwa Bibi Ngauva.
Ah, yes. Huyo huyo Bibi Ngauva. Unamfahamu?
Huyo namfahamu, yaani namfahamu kabisa Bibi Ngauva.
Ah, safi. Sisi basi kuna mtu tunamtafuta, ila katika pitapita zetu tumeambiwa anakaa kwa huyo Bibi Ngauva. Sasa sisi tukuonyeshe picha yake, tusaidie. Hebu simu yako hapo mara moja. Hem, tafuta ni huyo hapa.
Inyako, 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 inyako.
Huyo anaitwa Ngolo.
Inyako, inyako, inyako.
Mnamtafuta Ngolo,
Inyako, inyako.
lakini Ngolo anakaa kwa Bibi Ngauva. Sijajua nyinyi mnanitafuta vipi? Na je, mmeshampata?
Yeah, tumekutana naye na kwa mbele kidogo tuona na mtu akatuelekeza ndo anakaa kwa huyo Bibi Ngauva, ila hatukubahatika kuongea naye, ila tumekutana naye.
Inyako, inyako.
Mzee Masandube, Kwema?
Inyako. Inyako, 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 inyako.
Udinge vipi?
Mimi nilikwambia. Je, atatuelekeza?
Tu hapo msikilizie. Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza.
Omanyi ini ile kuma ano mujisimi mno mini ano muiro kwa kene izere funa jibero. Yule binti mimi nilimzika tena, mbona alikufa? Lakini mwishoni nilimfukia mwenyewe tu. Lakini wale vijana, yani Enzo na mwenzie, walimuonaje? Na wale vijana ni wapelelezi, huenda ikawa kweli umemuona, lakini mbona mimi sijamuona? Ama kweli hii ni inyako.
Inyako, inyako, inyako.
Oya.
Inyako, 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 inyako.
Inyako, inyako, inyako.
Vipi Toji? Maana umeniita.
Inyako, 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 inyako.
Mwanamke mzuri unaiba mabwana za watu.
Unasemaje wewe?
Nasema hivi, jela iko wapi?
Kwa nini ulichoniitia hapa? Alafu wewe ni mdogo kabisa, mimi nakuzidi umri wewe. Mbona unaonekana huna adabu wewe mtoto? Aya, huyo yule mimi natembea naye. Sinasema naye wewe. Jiheshimu, sawa? Na ukiniona siku nyingine sehemu yoyote ile, niheshimu.
Oti mimi ndo aje ajichanganye na watoto wangu.
Inyako, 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 inyako.
Roda, nimekuta nyumbani kwako, nimekuleta hapa kwa sababu nakuheshimu na sikutaka kukudhalilisha pale nyumbani kwako. Sasa nimekuja kukwambia kitu hiki. Kaa chini na mume wako, mwambie asikae nifuatilia na iwe mwanzo na mwisho. Simhitaji na yaani siwezi kuwa naye kivyovyote vile. Sawa?
Ngolo, mbona sikuelewi? Mume wangu mimi hela ndo akufuatilie wewe? Hapana, mimi sijakuelewa bado.
Nadhani ushanielewa.
Inyako, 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 inyako.
Samahani Sikitu, naomba nikuulize kitu. Hivi dadako ana shida gani? Maana amekuja nyumbani leo mkiki mkiki, ananifuata ananiambia nimwambie mume wangu amkome, sijui yani ni vitu vingi. Sasa sijaelewa kuna nini kinachoendelea kati yao. Ndio maana nimeamua nikuulize wewe kama mdogo wake niweze kupata ufumbuzi.
Inyako, inyako, inyako.
Sielewi mpaka sasa hivi ni kitu gani
Inyako, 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 inyako.
Sasa wewe ulivyomuuliza wewe mume wako alikwambia nini?
Inyako, inyako,
Kwa kweli bado sijamwambia chochote kile,
inyako,
kwa sababu sielewi hata nianzie wapi kumuuliza. Unaona, nimeona nikuulize kwanza wewe, kuna shida gani kwa ndugu yako? Maana mimi sielewi.
Yaani ulivyo hujui wewe hivyo na mimi ndo sijui hivyo hivyo.
Okay. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Kwa heri. Okay, poa, baadaye.
Sikitu. Vipi mama, mbona sikuelewi?
Naona kama ahadi zako ni za uongo sasa. Shida nini mama?
Mafimbo, samahani, sio kwamba eti na kudanganya, yaani vile tu bibi hayupo nyumbani, alafu asilimia kubwa mimi pale nyumbani ndio nafanya kazi mwenyewe tu. Kwa hiyo nivumilie tu, nitatafuta muda kwa ajili yako.
Sawa sikitu, lakini jitahidi basi uje nyumbani, si unajua ninavyokupenda bwana.
Basi sawa Mafimbo, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Inyako, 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 inyako.
Wewe kijana, usipende kufuatilia maisha ya watu. Unachokitafuta utakipata.
Inyako, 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 inyako.
Ndio maana Suchu alikimbia. Kijiji kina hatari kweli. Nitadoboa kweli hapa. Itabidi kujipanga hii. Yule mzee mtata, huyu bibi wa moto. Aise. Sawa.
Inyako, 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 inyako.
Hii dunia ina watu wabaya kweli. Sasa mimi nilikukosea nini? Mimi mbona sina ubaya na watu? Yaani kila siku Masandube, kila siku Masandube. Hakuna jina lililobadilishwa midomoni mwa watu kuongelewa kwa vibaya isipokuwa mimi tu. Kila nikitumia nguvu ya akili kutafuta ujinga nilikokuwa nao mfukoni na ukosa. Ama kweli dunia binadamu hawana heri. Wewe nani? Na mbona saa hizi? Nakuuliza. Wewe, si nakuuliza, wewe nani?
Masandube, haina haja ya kulia. Kuyamaliza yote haya, nitakuwa chague kitu hiki kati ya hivi vitatu: kufa wewe au kuwaoa wajukuu zako au kupoteza nguvu za watoto wako. Kingine, Enzo na Suchu walinde sana, maana wamefanya uwe hai mpaka leo, na hawataki kujua chochote, ila hakikisha unawalinda.
Kwani wewe ni nani? Maana haya yote ulikiongea, hata jina hujaniambia. Yote haya wewe umeyajuaje?
Naitwa Kinanki.
Inyako, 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 inyako,